Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena, kama ilivyo ada na kawaida, ukimwona Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa pembeni yangu, bila shaka unataraji kupata mambo yaliyokuwa mazuri na makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukizingatia tupo katika ardhi ya Mombasa na mambo yanaendelea siku hadi siku, na ikiwa ni taarifu ya jambo lijalo, siku chache zilizobakia majambo yatakwenda kuwa kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilivyo ada na kawaida, tupeleke salamu na maamkizi bora kabisa kwa Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha tuweze kujua je, kutakuwa na jambo gani ambalo kwalo limetufanya mimi na wewe kuweza kushiriki wakati huu biidhnillah. Naam, Saidina Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Said, vipi hali?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tupo katika jiji la Mombasa na mambo yanazidi kupendeza zaidi, na tunasema yani vijana wana kauli yao, wanasema mambo ni moto.
Naam. Allahu akbar.
Tayib,
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, mambo ni moto katika ardhi ya Mombasa. Ni moto huo umewakaje? Hapo ndio pazuri. Nasema kwamba tayari ipo dua maalum kabisa ameandaa Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Hii ni dua kwa ajili ya kurejesha rejesha uadui, kuondosha ondosha wa uchawi na mashetani na mfano hayo. Sasa dua hiyo itafanyika takriban siku ya Jumapili, lakini tunataka tufahamu Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
tayib,
Je, kulikuwa kuna orodha na orodha ya watu takriban 40, ikiwa ni wanawake 20, halikadhalika pia kwa upande wa wanaume na wenyewe pia 20, na hii ni kwa idadi na hesabu maalum kutokana na wakati uliopo.
sahih, wanaume 20, sahih,
Je, hawa watu kwa namna ambavyo tumeweza kupangilia utaratibu huu tayari naona wamekwisha kamilika.
sahih, naam,
Je, sijui kutakuwa na nafasi ya kuwapa japo watu wawili watatu katika orodha ile ya watu 40?
sahih. Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein Ibn Diwani, ni kweli kabisa orodha ya wale watu 40 imekamilika mapema sana, na bado tunaona hitajio la watu ni kubwa sana.
Naam.
Watu wanahitaji kuja kujiunga ili kuweza kushiriki katika dua hii maalum kabisa ambayo bila shaka ni kwa ajili ya kuziwia watu wabaya wasiharibu mipango yetu, wasiharibu afya zetu, wasiharibu ile nuru ambayo kwa sasa tunaanza kuiona baada ya duau ya Fathi al-Arzaqi.
Naam. Naam. Naam.
Lakini sasa kwa hali ya namna hiyo tumeweka ofa ya watu 10, kwa maana tumeongeza watu 10 katika idadi ile ya watu 40, na hasa ukizingatia leo ni siku ya Ijumaa, kesho ni Jumamosi, Jumapili ndo siku yenyewe.
Naam.
Kwa hiyo fursa hii kwa watu 10, ewe ndugu yangu, kama wewe miongoni mwa wale watu 40 haumo, hii ndio fursa sasa ya wewe kuingia katika orodha ya wale watu 10 insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili orodha ifike watu 50.
10. 50. Naam.
Kumbuka walikuwa ni 40 mwisho, lakini sasa wamejaa na watu wanazidi kupiga simu, wanaonyesha uhitaji wao.
Naam.
Sasa nasi tunaangalia namna ya kuweza kuwasaidia, ndio maana tumeongeza idadi ya watu 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni fursa nzuri ya wewe kuichangamkia. Kuna baadhi ya watu mimi nimewapenda sana katika ardhi hii ya Mombasa.
Naam.
Yani mtu baada ya kupata fursa ya hii dua hakuichezea, akaitumia yeye pamoja na familia yake.
Naam. Familia. Naam.
Kuna mtu yeye amejisajili yeye katika dua na amesajili watoto wake 6.
Naam.
Yani bila kutazama ile ugumu wa jambo namna ulivyo.
Naam.
Lakini uzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala wa dua hii, utapewa pia na mafuta ya salmon, kwa maana mafuta ya samaki yaliyoambatana ndani yake na mafuta ya mti bora au mti ghali zaidi duniani unaitwa shajaratul balsami.
Naam. Naam.
Mafuta haya yakichanganywa kwa pamoja yanakuwa ni difaa, kwa maana yana uwezo wa kutengeneza defense ya hali ya juu, lakini kadhalika yana uwezo mkubwa kabisa ya kupambana na athari na mashakili ya kichawi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kwa hiyo ni muhimu sana ewe ndugu yangu na wewe kuchukua fursa ili kwa haraka zaidi biidhnillah, kama ndugu yetu huyo ambaye yeye amejisajili na watoto wake 6, hakutaka kufanya mchezo kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kuna fursa ya watu 10 tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hii ni ofa maalum kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tupigie simu au tutumie message kwa namba hizo ambazo unaziona hapo, tutakupa utaratibu.
Na utekeleze haraka utaratibu huo ili mambo yaweze kwenda katika hali kwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, hiyo tayari ni taarifa kwamba tayari leo ni siku ya Jumaa, tayari kesho itakuwa ni siku ya Jumamosi na Jumapili ndiyo siku yenyewe ya tukio. Je, wewe ambaye tayari unatamani kupata nafasi, fursa ndio hii, ni ya watu 10 tu, na tena kwa bahati nzuri ndani ya dua hii inaambatana na mafuta bora, mafuta ya Zaitu Salmun, mafuta haya ambayo bila shaka kwa namna ninavyofahamu wapo watu watakwenda kukumbuka kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mashtaka ya aina kadha wa kadha, na watu kuona unaudhika, unaona watu kukubebesha mzigo ambao wewe huna, bila shaka utabaini kuwa wao ndio wameyafanya mengi mazito ambayo walitamani kuona katika hali tofauti na ambao wanakuona wakati huo. Kumbe dua ndiyo kitu kikubwa. Tunasema fursa haijirejei, na fursa ikipatikana itumie, kwa sababu ukiitumia huenda nafasi unayoitumia ndiyo mwafaka. Hivyo usipoteze wakati, chukua hatua, njoo, piga simu, tuma message, kisha upewe utaratibu namna gani unaweza kujisajili nawe uipate fursa ya watu hao 10, na biidhnillah insha Allah kheri zitapatikana kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.